Tunaendelea kubarikiwa na somo likiwa njia, kweli na uzima. Tumeiona hii njia ni nani?
Yeah, tumeshaiona.
Ambaye ukweli ni nani na uzima ni nani? Wakati fulani mtumishi fulani, nafikiri mtumishi Method, akatuambia njia ni dini.
Ni dini.
Njia ni dini.
Ni dini. Na ndio maana hata waliokuwa na mhubiri Yesu hawakujiita wao, ila waliitwa, ambao ndio leo tunaitwa hivyo.
Kimsingi hawakujiita wao, waliitwa. Aha. Okay, kwa hiyo kimsingi na ukiendelea kuivunja hiyo dini ni nani? Ni Kristo mwenyewe.
Yeah. Kabisa.
Hiyo kweli ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Huo uzima ni nani? Ni huyo huyo. Yeah. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokeza hapo katikati, lakini nadhani tutatafutia nafasi kwa ajili ya ufafanuzi. Anasema Bwana kwamba aliulizwa swali kwamba tunataka kumuona Baba.
Yeah.
Akasema hivi, ninyi mmeishi pamoja na mimi siku zote, lakini bado hamjamjua Baba ni nani?
Yeah, of course.
Mkiniona mimi mmeona Baba. Ni vitu ambavyo vimeibuka katikati hapa, ni dhana ya Utatu Mtakatifu, lakini tutaitafutia nafasi na kuipatia uchanganuzi zaidi.
Yeah. Lakini Yesu alijibu tu kwa uzuri kabisa.
Yesu aliwajibu kwa uzuri, lakini wakati fulani najua hayo mambo inahitaji akili tulivu kidogo.
Na tujifunze.
Kwa sababu huko duniani ni kwamba kuna misigano, kuna dhana mbalimbali.
Kabisa.
Kwa ili kuseto inahitaji sasa ni kipengele anasema sola scriptura.
Yeah, yani maandiko kwa maandiko.
Maandiko kwa maandiko. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, kimsingi ni summary ya kile ambacho tumejifunza, na ningependa kukukaribisha Mwalimu Enli utupitishe kwa haraka kidogo katika siku ya Ijumaa, kwa maana ya kuelezea kidogo, alafu tutaingia katika swali, alafu tutahitimisha hivyo.
Naam.
Karibu sana.
Katika siku hii ya Ijumaa naomba nidogezee kitu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 fungu la 12, ambayo Yesu anakiongezea. Anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Maana hapa kuna kitu kingine kinaongezeka. Tukumbuke kwamba tulikuwa tunaangalia habari ya njia, kweli na uzima. Sasa anakuja kutaja kitu kinaitwa nuru.
Nuru, si ndio?
Kuna kitu kinatajwa nuru. Yaani kwa mfano jua linatoka, si ndio, linachomoza. Maana yake jua linapochomoza sio kwamba tu tunaliona kwamba hilo limechomoza. Wakati mwingine linaweza likachomoza alafu kuna mawingu tusilione, lakini tunajua kwamba limefanyaje?
Ipo.
Limechomoza. Kwa nini? Ni kwa sababu tunapata ule uwezo wa kuviona vile vitu vingine. Yaani tunaanza kuona maua na kadhalika na nini na nini na kadhalika kwa sababu ya jua limefanyaje?
Limetoka.
Limechomoza. Maana yake ile nuru sasa ya jua imeangaza, imetuwezesha kuona vitu vingine.
Yes.
Na ndio maana Yesu Kristo pia hapa anasema katika hiyo nuru inayosema kwamba inayozungumzia hapa ni nuru ya uzima. Maana kwamba nuru ya uzima ni Yesu huyo huyo, tena anatupeleka kwake huyo huyo, anatuambia. Ambapo tumepewa nukuu kadhaa hapa kwenye siku ya Ijumaa. Naomba nisome nukuu hiyo ya paragraph ya 3.
Karibu.
Alafu nitatoa maelezo kidogo. Anasema katika mwanga wa Yerusalemu watu walionyesha tumaini lao la ujio wa Masihi ili kuonesha nuru yake juu ya Israeli. Lakini kwa Yesu mandhari hii ilikuwa na maana pana zaidi, kama vile taa angavu za hekalu zilivyowashwa na kuangazia wote, ndivyo Kristo, chanzo cha nuru ya kiroho, anavyoangaza giza la ulimwengu. Lakini ishara hiyo haikuwa kamilifu. Nuru hiyo kubwa ambayo mkono wake mwenyewe uliwekwa juu angani ilikuwa ni kiwakilishi cha kweli ya utukufu wa kazi yake. Maana yake kwamba kile kitendo cha Mungu kuliumba jua na kuliweka ili liangaze nuru katika ulimwengu, na ndio hiyo ambayo tunakuja kuambia kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba hakutakuwa na jua kule, maana Kristo mwenyewe ndio nini? Ndio nuru. Yaani maana yake kwamba Iliwekwa hiyo jua kama symbolization ya kuonesha nuru jinsi inavyolikata nini? Inavyolifukuza giza, inavyolikata giza. Maanake Yesu alipokuja ulimwenguni ili kuja kuiondoa ile giza iliyokuwepo ya kutokumwelewa Mungu, ya kutokumfahamu nani? Mungu, na ndio alikuja kufafanua. Na kama hivyo swali ulioanza nalo hapa kwamba Filipo akauliza tuambie Baba, imetosha. Maanake bado na alikuwa wapi? Gizani. Kwa Yesu sasa alipokuja kujibu alijibu hivyo ili kumfanya Filipo asibaki wapi tena? Asibaki gizani. Maanake tayari aione ile nuru. Maanake tunapozungumzia nuru ya uzima, maanake tunamtaja Kristo mwenyewe, kwamba hata tunaposoma maandiko matakatifu tukaielewa ile kweli vizuri ya maandiko kama jinsi ilivyokusudia, tayari ile nuru imeshaingia ndani nini? Ndani yetu. Maanake hatutembei tena nini? Gizani, kwa sababu tumeshajua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kinachobaki ni sisi kwetu Yesu Kristo kutusaidia kutembea pamoja naye. Asante.
Asante sana mwalimu. Nuru ya uzima. Nuru ya uzima ambaye ni Kristo mwenyewe. Atusaidie.
Amina.
Atusaidie sana. Kuna swali hapa. Siku ya Ijumaa mwalimu, tunaona kwamba Lucifer alikuwa ni kiumbe mkamilifu.
Alikuwa mkamilifu kabisa.
Mkamilifu kabisa, tena ni mkamilifu wa wakamilifu basi. Na unajua kuna zawadi bora ambayo Mungu ameitoa ambayo tunaita free will, uhuru wa kuchagua, ambao kimsingi kila binadamu ana
Uhuru wa nafsi.
Yeah.
huo uhuru.
Yeah.
Hata malaika huo uhuru anao.
Wana uhuru.
Hata Lucifer huo uhuru
Alikuwa nao
anao. Lakini alipokubali kutumainia uhuru wake akaanguka, tena anguko kubwa.
kubwa.
Inatufundisha nini hii mtumishi? Kwamba okay, tuna uhuru, si ndio? Uhuru wetu huu tunafaa kuutumiaje ili kimsingi uwe na manufaa, usituangushe kama ambavyo Lucifer alianguka. Asante, karibu.
Asante mwenyekiti. Anguko la Lucifer limeongelewa vizuri sana, hasa ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Sasa Lucifer alikuwa mkamilifu, mtazamaji na msikilizaji, alikuwa mkamilifu kabisa, lakini Mungu alipokuwa naumba, kinaelezea kile kitabu kwamba Eza alikuwa na chaguzi mbili za kuumba, kwamba aumbe kiumbe ambacho ni robot au kiumbe ambacho ni free.
Yeah.
Lakini kama ataumba robot manake awe ili kisimkosee, akasema kwamba nikiumba robot manake niwe na switch kwamba kiniabudu. Sasa ana switch sehemu kinapiga magoti kinamwabudu. Lakini akasema Mungu sio Mungu mwoga, kwamba naweza kukifilia hata kama kitaanguka. Kwa hiyo alichagua uchaguzi wa kuumba kiumbe ambacho kina uhuru ili ile ibada ikamilike, maana ibada inatokana na kiumbe kimekuwa na free will. Ndivyo kitabu kinaelezea. Kwa hiyo kitabu kile tukiangalia hapa uhuru tuliopewa, tumepewa uhuru ili sasa isemekane au ijulikane hasa kwamba umechagua nani. Na kitabu kinaelezea vizuri kwamba hata sisi leo tuna uhuru binafsi. Ndio maana kuna watu wanafika hatua wanasema Mungu hayupo. Maana yake Mungu amejificha, ni kama amejificha mpaka mtu ana uhuru wa kusema kwamba Mungu hayupo. Maana yake haoni kabisa kwamba kama anaruhusiwa sasa, kama anaweza kutukana Mungu, kama afanye lolote, amepewa ule uhuru wote, ili sasa mtu asije mwishoni akalalamika kwamba mimi Mungu uli kwa sababu fulani, lakini alipewa uhuru wote mkamilifu. Sasa sisi sasa hivi uhuru huo, kwanza Lucifer uhuru huo aliutumiaje? Uhuru ule aliutumia, issue nzima inakuwa kwenye swala la kuamini. Ili uamini, kuamini Mungu analeta anapitisha wema wake kama aliyopitisha kwa Musa. Sasa ni wewe kuamini au kutokuamini. Na kuamini Ni automatically, lakini watu wengi wanachagua kureject. Ameamini lakini anaamua kabisa kwamba hapana. Kama Masadukayo, Mafarisayo wanasema hapana, kwa sababu ya uhuru anaamua sasa mimi hapana.
Kwa sababu ya uhuru.
Lakini Mungu analeta kazi zake zote njema mbele za kila mtu, kwenye uchumi, kwenye afya, kwa kuzaa, watu wanazaa. Sijawahi kuona mtu tu kwamba akasema wanazaa tu watu wanaoenda kanisani. Hapana, hata watu ambao hawaendi kanisani wanazaa, kumaanisha kwamba wema na distribute. Ukisoma Mathayo ngapi? Mathayo 5 mstari wa 45 inasema Mungu huwanyeshea mvua wema na waovu. Sasa mimi nataka kufupisha tu kwamba Lucifer alipewa uhuru na akaamua kuchagua kinyume. Sasa sisi wa sasa hivi tumepewa uhuru, inatubidi kuchagua uhuru huo, kutumia uhuru kikamilifu kwa kumchagua Mungu.
Asante sana.
Na tunasema kwamba tutoe utashi. Kuna vitu vitatu vimeongelewa. Tusitumie utashi, tusitumie sayansi na hekima zetu, kwa sababu imani haiendani na hivyo vitu. Utashi, sayansi na hekima zetu. Kwa hiyo tutoe hivyo vitu, Mungu atatusaidia na tutamuona na tutaona kazi zake.
Asante sana mwinjilisti.
Asante sana mwalimu.
Kwa kweli uhuru tuliopewa tuusalimishe kikamilifu kwa Kristo.
Tusalimishe kikamilifu kwa Kristo.
Basi nafurahi, natumai ya kwamba tumefurahi somo hili ambalo Roho mwenyewe ameamua kutufunulia na kutufundisha kwa wiki nzima.
Hakika.
Basi naamini ninyi kama mimi tutaamua kumchagua njia huyo, uzima huyo ambaye ni nani?
Pia
Na ni nuru, na nuru pia ambaye ni nani? Ni
Yes.
Yesu Kristo.
Kristo mwenyewe. Basi tuailishe na wakati huu nadhani ikimkaribisha mtazamaji siku ya Jumamosi.
Yes.
Tuna kaida za ibada siku ya Jumamosi kuanzia saa 3:15. Kwa hiyo mtazamaji, karibu sana. Ulizia kanisa la Waadventista wa Sabato kokote uliko, unaweza kuabudu pamoja nasi.
Karibu sana. Karibu sana hapa Sakina.
Otherwise niwatakie mapumziko mema. Basi tuombe. Baba, asante, umetufunulia na kutuonesha kwamba wewe ndiye njia, kweli na uzima. Endelea kutufunulia zaidi, endelea kutuonyesha zaidi. Asante, endelea kumbariki mtazamaji ili kile ambacho basi amejifunza japo kwa uhafifu kikadumu kumfanya awe imara na kusogea karibu na msalaba wako kila siku. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatuongoza sasa na kila siku, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.